Karibu Tuzo Online.
Asante sana kwa kuendelea kuifuatilia Tuzo Online, na kama bado hujasubscribe fanya hivyo hivi sasa ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Taarifa tulionayo hivi sasa inatoka Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania, yani TFF, taarifa ambayo imetolewa na wakili Kichere Mwita Waisaka ambaye huyu ni mwenyekiti wa kamati ya maadili ya TFF, ambayo taarifa hii ameitoa leo Februari 16 mwaka 2022. Taarifa yenyewe ni kama hii ifuatavyo. Kamati ya maadili ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania yani TFF katika kikao chake cha Februari 14 na 15 2022 ilisikiliza mashauri mawili dhidi ya wanafamilia wa mpira wa miguu Shafi Dauda ambaye ni mjumbe wa mkutano mkuu wa TFF na Hawaijui Gantala ambaye ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya klabu ya Biashara United Mara. Wawili hao walilalamikiwa na Secretariat kwa kwenda kinyume na kanuni za maadili pamoja na kanuni za utii za TFF. Dauda alilalamikiwa kwa kutoa taarifa za uongo na kuchochea umma kupitia mtandao wake wa Instagram kinyume na kifungu cha 73 A pamoja na kifungu cha 75 ibara ya 5 vya kanuni za maadili za TFF toleo la mwaka 2021. Pia kwa kukiuka kifungu cha 3 ibara ya kwanza cha kanuni za utii za TFF toleo la 2021. Akiwa mbele ya kamati, mlalamikiwa Dauda alikiri kuchapisha taarifa hiyo, lakini alidai akaunti yake inaendeshwa na watu wanne tofauti, na wakati taarifa hiyo inachapishwa Februari 8 mwaka 2022 alikuwa safarini kutoka Cameroon kurudi Dar es Salaam, hivyo hakupata nafasi ya kuihariri. Kamati baada ya kumkuta na hatia katika makosa hayo imemfungia kujihusisha na shughuli za mpira wa miguu ndani na nje ya nchi kwa kipindi cha miaka 5 na kulipa faini ya shilingi milioni 6. Kwa upande wa Gantala, Secretariat ya TFF ilimlalamikia kwa kupeleka masuala ya mpira wa miguu katika mahakama za kawaida, hivyo kushindwa kutii ibara ya 59 kifungu cha pili ya katiba ya shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu yani FIFA, ibara ya 66 ya katiba la TFF toleo la mwaka 2019 na kifungu cha 6 ibara ya kwanza A cha kanuni za maadili za TFF toleo la mwaka 2021. Mlalamikiwa alifungua kesi katika mahakama ya wilaya Musoma kupinga uchaguzi wa Biashara United Mara kuendelea, huku akijua kitendo hicho ni kosa na ni kinyume na katiba na kanuni zinazoongoza mpira wa miguu. Mlalamikaji aliomba shauri hilo lisikilizwe upande mmoja kwa vile katika kikao cha awali mlalamikiwa alitoa udhuru, lakini kikao cha pili hakuhudhuria licha ya kupata notice ya mwito na hakutoa udhuru wowote. Katika uamuzi wake, kamati imemfungia Gantala maisha kujihusisha na masuala ya mpira wa miguu ndani na nje ya nchi. Adhabu hiyo imetolewa kwa mujibu wa kifungu cha 6 ibara ya kwanza H na kifungu cha 73 ibara ya 3 C vya kanuni za maadili za TFF toleo la mwaka 2021 na ibara ya 65 kifungu cha pili F vya katiba ya TFF toleo la mwaka 2019. Kama ambavyo umeweza kusikia, hiyo ni taarifa kutoka kamati ya maadili ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, ambapo Shafi Dauda yeye amefungiwa kujihusisha na masuala ya mpira wa miguu ndani na nje ya nchi kwa kipindi cha miaka 5 pamoja na kulipa faini ya shilingi milioni 6, lakini pia Gantala huyu yeye akifungiwa maisha kujihusisha na masuala ya mpira wa miguu ndani na nje ya nchi. Unaweza kutuambia maoni yako ni yapi? Tuambie kwenye comment section hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kutana on notification ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.